Chama chenu tawala mlichoking'ang'ania kwa kuogopa kwamba mtafutwa uwanachama, hiyo haipo. Vyama ni vingi ndugu zangu. Mimi mzazi wangu ni CCM, ndugu zangu ni CCM, tena wana madaraka makubwa, lakini kwa kero za CCM nimeamua kuingia kwenye harakati za kutetea mtaa wangu. Nataka niwathibitishie kwamba mimi siogopi, kwa sababu namtegemea Mungu na nitaongea ukweli. Na ni mwanamke niliyesubutu kuja kutetea huu mtaa. Misaada ya TASAF hakuna. Kuna dodoo hapa, mzee mmoja kachukuliwa simu yake pasipo sababu, alipewa TASAF. Mchagueni Mkasha John Emmanuel awaweke sawa katika hii mitaa yenu. Sera yangu inasema hivi, mimi na nyinyi tutashirikiana pamoja kuleta maendeleo ya mtaa. Mwenyekiti, ndugu zangu, hana madaraka kushika daftari la rambirambi za Nzengo. Kwa nini mnyanyasike nyinyi? Kwa nini mteseke? Hichi chama kimeshachukua madaraka yake na kimewaona mmetulia kama maji msingini au kwenye mtungi, lakini bado jamani, hamjakosa. Mmepata viongozi wapya ambao wanatoka Chama cha Demokrasia Chadema, nikiwemo mama niliyesubutu Mkasha John. Niko na jopo langu hapa, Nzengo kama Nzengo jamani, mama zangu, watoto wangu, wazee wangu, bila kuangalia jinsia, naahidi kwenu, nipeni kura ya ndio muone kazi nitakayofanya kwa kushirikiana na nyinyi. Usipoteze kura yako kwa shilingi 5,000 na baada ya hapo unapata shida, siku miaka inafika 5. Sasa nachowaambia, kwa sababu siku yenyewe watakuja na pesa. Chadema haina pesa isipokuwa ni mipango ya Mungu kuja kuwaamsha nyinyi na muamke jamani. Haina haja kila siku mkajifunika mablanketi. Hapa hata wajumbe wa mwenyekiti hawajui sheria zao. Wajumbe kama wajumbe wa chama tawala, kama hata kuna mmoja asimame hapa akajieleze kama kweli huyu mwenyekiti wao alikuwa anawatendea haki, kwamba uongozi wao ni wa ubaguzi. Mjumbe achaguliwa mmoja au wawili, anafanya kazi na mwenyekiti, amechukua ameweka wana. Hasa na nyinyi wajumbe wa CCM, wanachama wa CCM, badilikeni. Chadema huwa hatubagui. Fursa hapa zikitoka, mama zangu, watoto wenu hawatafuti, wanatafuta watoto wa wakubwa. Watoto wanasoma kwa shida. Wewe mzazi una marejesho ya 24, bado utawala wanaokutawala hawakujali, wanakusumbua. Kitu kimoja mnatakiwa wana viwandani, badilikeni. Kwani kubadilika kuna nini? Hata wewe unakazania tu, oh, mimi baba yangu CCM, mama yangu sijui CCM. Haya, hapo sasa hivi unaposhinda njaa una baba yako au umegawana njaa hiyo? Mnafiwa na familia zenu, bado hajaenda kuzika, mwenyekiti anasimama. Yaani wale watumishi wa Mungu wanaokuja kutoa neno la Mungu wanaombwa kwanza mchango, tuchangie Nzengo. Inakuba akilini hiyo?
Haingii akilini hiyo,
Inaingia akilini?
haingii.
Hujamzika marehemu wako, mwenyekiti anasimama, Nzengo haina matoroli, Nzengo haina sululu. Hiyo kweli inahusu? Unampa kiongozi wa mtaa kwamba leo jamani, lambilambi ndio hii hapa, mimi na matatizo kiongozi wangu nifikishie kule. Ile hela inapigwa mfukoni, wewe siku umepata matatizo.
Tatizo unaazilishwa, unawekwa hadharani, na hili limewatokea wana wa viwandani. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu wana mtaa. Hivi mwenyekiti katika huu mtaa amewafanyia nini zaidi ya kuuza matoroli yenu? Mmeteswa, mmenyanyaswa, bado na nguvu zenu hawa viongozi wa chama tawala wamezitumia sana. Ndugu zangu, chama ni chama na utu utabaki pale pale. Tizameni viongozi wa hichi chama tawala walivyo na ubaguzi. Hapa kuna barabara mbili hapa, hazina lami, lakini hizi barabara ziliuka kwa sababu huu mtaa una ofisi ya Chadema. Hayo mambo ya kisiasa yanahusiana nini na maendeleo ya mtaa? Mmekaa kimya. Na wauliza swali jingine. Juzi mmejaliwa maji hapa, kuna balozi, kuna mjumbe, kuna mwenyekiti au mtu yoyote anayehusika kwenye ngazi za chama tawala alikuja kuwasaidia? Mlitoka wenyewe. Kwa nini kama aliwatendea mema na anajijua hana kasoro, asiongelee faida alizowafanyia? Hana, ndugu yangu, hana. Kashfa ni nyingi, nyewe wenyewe mnazijua na mtaa. Tumepitia ndogo ndogo tu hapa, na naomba msinilaumu kwa sababu wengine nimeshindwa kufikisha hapa hoja zenu, viongozi wangu wataziongelea. Narudi kwa nyinyi wapangaji. Wapangaji mnateswa sana. Nasema uongo? Ukifika kwa kiongozi wa mtaa na kuuliza unasemaje? Oh mama, mimi hapa nimekuja ndo nimehamia nyumba ya kwa Esther Ndushi. Unaulizwa swali, una kadi ya CCM? Chama kihusiani na kupanga kwako. Alafu nataka niwaambie wapangaji, msiwe mnanyanyasika. Nyumba yako ni mfuko wako. Na mkitaka kuwa na ushahidi, Kaliche hapo kafukuzwa kwa mzee compound, amekosa kodi ya nyumba. Yule mzee ni mwana CCM, Kaliche ni mjumbe anayetarajia hapa kuangushwa na mjumbe wetu Salumu, lakini alitolewa kwa sababu hana pesa. Kwa hiyo wewe mpangaji usikubali hayo. Hii ni nchi ya demokrasia ndugu yangu. Hii ni nchi ya watu wote. Mimi nitoe fursa kwa mtu yoyote anayepatwa kero, kabla ya kufika kwa mwenyekiti wake, njoo pale kwa Shida Kasumari. Nyumba isiyokuwa na mageti utanipata masaa yote 24 niko hapo. Narudi kwenye masuala ya muhuri. Muhuri, ndugu zangu, mnapigwa sana kwa sababu mikopo humu inatofautiana. Kuna watu wanaokopa mamilioni ya pesa. Kwa hiyo pale kwa mwenyekiti ukifika utaombwa pesa kulingana na mkopo wako. Umekopa 100,000 unaombwa 5,000. Bado urudi kwenye kashirika ka mkopo kanakokupa pesa inakatwa na yenyewe 5,000. Hujapigia hesabu ya passport. Una hela hapo? Una hela? Mbaya zaidi ndugu zangu, una kesi mahakamani, umekamatwa, imetoka ruksa kwamba unaruhusiwa kupewa mzamana. Ukipiga simu, mwenyekiti uko wapi? Mimi nina shida. Una shida? Mimi sipo, niko halmashauri. Mimi sipo, nimetoka. Jamaa mnamkuta na hoja hoja chipsi pale. Hiyo ipo. Ndugu zangu, nimeshawachunguza sana wana CCM. Nimeshawachunguza sana wana CCM. Na hawana la kuongea kuhusu mimi. Hawawezi hata siku moja. Mimi wale, huyo mwenyekiti wao si ni mtoto wetu? Tumemlea Chadema. Lakini na yeye Sana alikuwa anatafuta maisha. La kama kipindi hicho kilichopita cha miaka 5 tungepiga kura, washikaji hakuna angemkubali huyu jamaa. Kitu kingine niwaambie wazee wangu, mmenizaa nyinyi, mmenilea nyinyi. Kuna wengine hapa walika langu tuliokuwa nao pamoja. Hivi vyote ninavyowaambia haviwafanyishi kuwa na kipingamizi kwangu mimi nikiwa mwenyekiti wenu, kunionya, kunirekebisha, wala mimi nikashindwa kuwasikiliza. Kitu ninachowasisitiza sana, mimi ni mzao hapa. Kwa hiyo kama ni mzao huyu mtaa na niko mwenyekiti, sidhani kama ninaweza nikawafanyia mabaya, kwa sababu nawafahamu. Msikubali vitu vya kuletewa kama msafiri aliyesahau begi. Mtu hawajui amewafahamia wapi yule, hajui hata kama mliokota mawe mkatulea sisi. Mtu kaja tu kaletwa, ila vile vile bado siwezi kuwatolea lawama kwa sababu hamkumchagua, hamkumchagua. Ukitaka kuona huyu kiongozi hafai, ungeshuhudia zile kula zao za maoni. Huyu bwana kula za maoni amepigiwa na wanafunzi. Ninao ushahidi kwa sababu nilikuwa nashuhudia pale wakifanya uchaguzi. Na kingine ni wasihi sana vijana, usije ukadanganyika kwa shilingi 3,000, itakukosti, itakusumbua. Ndio haya, nyinyi wazazi mnasomesha watoto wenu kwa tegemeo la kwamba mwanangu asome ili afaulu aje anisaidie. Yule mtoto apewi muda na CCM. CCM siku za uchaguzi wanaenda kuwatoa madarasani. Wanaenda kuwatoa madarasani, twendeni mkajaze mkutano. Twendeni mkapige kura. Inahusu? Kumbukeni mtawatia watoto wenu kwenye matatizo. Hapa kila mzazi anayetoka, awe amezaa, awe hajazaa, naomba muwafikishie vijana ujumbe. Muwafikishie kabisa, itawaletea usumbufu. Kwa sababu hichi chama kimeamua hivi. Yaani pale wanapotoa sisi tunabandika. Uchaguzi utangazwe vizuri kwa haki, uchaguzi uwe wa ukweli. Eti hao masuala yao wanaosema hivi watatuibia kura. Empigeni kura zizidi, waibe wasiibe, sisi lazima mtutangaze. Miongoni watakaotangazwa ni Mkasha John Emmanuel na wajumbe wake.
Asante.
Naombeni kura zenu wazazi wangu, naombeni kura watoto wangu.